Buda, wale watu walipigania uhuru roho safi ya hii nchi wana deserve the lion's share of the nation, au sio? Wacheni tu confirm. Hii ni BudaBoss Live, maana kinuka tunakausha, na kama K mti yangu, mimi ni anka wako wa power BudaBoss, na kama ni Sunday mti yangu, najua ni Super Sunday. Hapo ndo tunachambua vitu mbili tatu za Biblos. Mti yangu, tumesikia tu story tu msee tukisema mazee jo walipigania uhuru nini nini, na because mazee hao ndio walikuwa katikati ya guoko, lazima mtu wangu mazee washughulikiwe vi special. Lazima mtu yangu wapate the lion's share zile vitu poa poa za hii nchi. In fact, lazima wapatiwe kamahali ndani ya gava. Kuna story fulani ya Daudi ndio nataka mazee tuchangamkie. Daudi mtu yangu sio amekuwa kihepa Saul, mtu wangu ako na jeshi yake ya mtu sita. Ameenda kwa kambi ya watu wa Philistines mtu wangu. Ikafika mahali mazee Philistines wanaenda guoko na Israel against huyo Saul mtu wangu. Daudi amekaa na jeshi yake ameambia huyo king mtu wangu, sikiza hapa. Mimi nitakudefend, niko pande yako design noma. Twende tufungulie hao maadui wa God guoko. Wameshoot mazee wakifika maeneo. Wale makomando wa Philistines wakicheki hivyo wanasema, wait first, ule ni Daudi. Ule ni Myahudi mtu wangu. Tutaingia guoko, Daudi atugeukie mtu wangu katikati ya noma. Lazima arudi. Hayo king anamwambia zi. Maze Daudi amekuwa msem faithful, amefanya fiti sana hapa hivi. Commanders wakamwambia zi, lazima arudi. Ikabidi mazee jo Daudi ameambiwa sikiza hapa hivi mazee jo. Wewe na kutrust lakini itabidi wewe na jeshi yako roho safi mrudi mtaani. Haisuru Daudi huyo na jeshi wapi? Back to maeneo Ziklag. Wakiingia hivi, kumbe venye walikuwa wamejitoa Amalekites wakakuom. Sema mtu wangu kuchafua. Wakabebewa mawaifu, wakabebewa watoi, wakabebewa mali, wakachomewa maeneo. Sasa mazejo Daudi amekaa pale, watu wameshika madhongo. Wengine wameanza kujiambia, huyu Daudi hata mazita baki tumempiga mawe. Ni ile uchungu wako nayo. Daudi ameenda kwa God akaambia God, maze God, hawa dhitu pasua ama tufanye vipi? Tuta overcome tukipasu. God anawashow maze, pasu. Hawa dhini itakuwai, we pasu. Daudi na jeshi, twende! Wameanza kupasu ile mraia. Wakifika pahali, jeshi ya mtu sombili ikachoka. Wakawika yenyewe mali tumefika roho safi. Hatuwezi endelea. Haiwezi make. Ikabidi mtu sombili ibaki nyuma. Mtu soine iingie guoko. Mtu soine ikaenda ikaingia guoko ikatesa kuruka. Wakakunguta watu kongo kongo. Wakachukua mawife zao, wakachukua watoi wao, wakachukua zile bidhaa zote zilizokuwa zimechukuliwa na plus zingine maextra. Wanarudi mtaani. Hasa wakikaribia ile jeshi ya mtu sombili. Sikieni kenye Biblia zinatushow. Hii ni 1 Samuel 30 mtu wangu. Na ianzie hapa kwa 22. Biblia zinadai hivi. But all the evil men and troublemakers among David's followers said, because they did not go out with us, we will not share with them the plunder we recovered. However, each man may take his wife and children and go. David replied, no, my brothers, you must not do that with what the Lord has given us. With what the Lord has given us. He has protected us and handed over to us the forces that came against us. Who will listen to what you say? The share of the man who stayed with the supplies is to be the same as that of him who went down to the battle. All will share alike. David made this as a statute and ordinance for Israel from that day to this. Daudi amewambia, sikizeni hapa. Kuna vitu huwezi fanya na zile vitu God amekupea. God amekupea victory. Hautaamka useme zi, hatuta share hii plunder juu kuna wadhi wako kuingia guoko. Tunas akuendagi sivyo. The same way mtu wangu saa hii Mimi na wewe hatuwezi shika bunde tuende mazee kwenda kuingia guoko mtaani ati Somalia. Tuko na wasi wa military wana fight ya Kenya. Wakienda wa fight vita mtu wangu washinde, ni victory ya Kenya. Si hawa watu soine au sosita wataenda vita. Wakienda wanyukwe ni loss ya Kenya. Si hawa watu wa sita walienda wakanyukwa. Point ni hauwezi kaa chini useme because kuna watu fulani walienda wakafightia freedom ya Kenya, na ni ukweli tuna appreciate that. Sasa tukikuja kwa vitu za gava kushare resources za nchi, kuna mtu ana feel zi Grand Budangu juu alikuwa maeneo Guoko, mimi na deserve better than mtu yote mwingine. Tusidanganyane, hizo ni sauti za wicked men na troublemakers. Mse yote mwenye ako na righteousness kwa roho yake, mse yote mwenye anataka the good for the nation, anafaa apply strategy ya David yenye tumesoma. Changamkia 1 Samuel 30 iko nice, au sio? At Freddy BudaBoss. Watu yangu Baraka man, hapo sawa, iende sana.